Ni kwamba pombe hakuna aliyekataza katika Biblia. Ila walichokataza ni kunywa nyingi na kulewa. Hiyo ndio ilikatazwa. Ndio ilikatazwa. Na ndio sababu Bwana wetu Yesu Kristo siku ya Kana alitengeneza pombe. Basi hapo umlaumu Kristo mwenyewe, kwa sababu sio kwamba alitengeneza juisi, hakutengeneza juisi, alitengeneza pombe, divai wanasema. Na hata alipofanya Ekaristi Takatifu ambayo ndio Ekaristi kubwa kuliko zote, alitupa mkate na divai. Mkate mwili wake na divai damu yake. Hivyo naona kwamba kwa kweli pombe angekuwa anaikataza asingeitumia kufanya kabisa Ekaristi Takatifu. Na unaona Mtakatifu Paulo hata anamwambia Tito, jamani, kwa ajili ya afya yako kunywa pombe, kunywa divai kidogo, kunywa kidai kidogo. Na divai anayosema hiyo ni pombe, sio divai nyingine. Hivyo kwa kweli nimeirudia mara nyingi sana, ndio sababu nacheka na watu wanauliza mimi sinywi pombe. Nawaambia kila siku mimi sinywi pombe, lakini haimaanishi kwamba pombe ni mbaya au ni dhambi.
Naam.
Kulewa ndiyo dhambi.